Mikono inawaka moto moto, ah. Anadithia kwamba achi kunipenda, ila tatizo tupo dunia tofauti. Nilimuuliza sa kwa nini hawezi tena, anajibu nisimwelewe tofauti. Anaonekana ni mtu fulani anaogopa, wenda ni kweli nilimuumiza, maneno ya watu alinifanya nkaondoka, sijuti, ila napenda sikoridha kuona yeye yupo mbali nami, wakati najua furaha yake mimi, haijalisha na mwingine sina imani atamtesa, jibu ni mimi.
Samahani sana kipenzi, nakupenda sana, lakini mwenendo wa maisha yako umenishinda kuwa karibu nawe. Kila nilivyokuwa karibu yako, moyo wangu ulikumbwa na hofu kubwa ya kukupoteza kipindi nakuhitaji sana. Najua unanipenda sana, ila nikutakie maisha mema.
Sa kwa nini nimwache Solemba?
Nimeshindwa.
Nimwache Solemba wakati anajua kwamba nampenda sana sana, eti nampenda. Sa kwa nini nimwache Solemba? Nimwache Solemba wakati anajua kwamba nampenda sana, yani nampenda. Yeah.
Jeupe!
Professional. Hivi naona niwaza, maana pia akili ushaipumbaza, unanigaragaza, ulinipa nini niulize kwanza? Wewe sio wa kwanza, walishapita wengi wakanikwaza mama.
Uhakika kama kaa fresh.
Uhakika mzima.
Oh, vipi?
Niko nimetoka huko yani na haha kukutafuta wewe mshikaji wangu, si unaelewa mambo ya shughuli.
Ona kunitafuta tu.
Ndiyo msanii, labda niko na shughuli yangu Ijumaa.
Ijumaa hii hapa
Ijumaa hii hapa babangu kuamkia kesho kutwa.
na shughuli au
Tunafanyaje? Yani nataka ile vibe, yani vibe kama unalijua vibe la watoto 2000. Watoto 2000 wote wapo humu.
Tunataka turuke yani hivi.
Yaani nataka waruke, yani ni unajua tuna baya.
Hatuna baya.
Yani watoto 2000 ni mambo ni humu tu.
timamu sasa. Acha mapepe. Sikia sababu. Hapo mimi kuja kuwarusha sijui kutumbuiza sio swala. Sema sasa maelekezo yenu yamekaaje?
Ah, jamani, mimi na wewe tutashindwana jamani. Hatushindwani, wewe si mwenyewe mtu wa nyumbani. Yaani kama nimekodi mziki hadi nikushindwa kulipa yeye na kwa sio kweli bana, maisha ya binadamu.
Angalia tusishindane vizuri sasa.
Hatuwezi. Ondoa hofu.
Kwa Ijumaa hii hapa. Sema hapo lazima kuna maelekezo yatangulie, si unajua lazima niwe ile ndo nije kuingia, unajua.
Ijumaa hii.
Imeisha hiyo mshikaji wangu.
Hamna noma, si unajua?
Baridi. Sisi tunaenda.
Umetisha.
Tunaenda. Tunaenda kushoto.
Mwanamke wewe. Ah, njoo hapa. Njoo. Kuzurura tena. Wewe vipi au unatoka wapi kule? Unatoka wapi kule? Afu utakwambia nini uelewe? Au masikio yako hafanyi kazi eh? Yaani hapo umeweka tu bosheni hafanyi kazi. Wewe si ukataza kuhusu masuala yale unapandisha wale wakina huko. Kule unatoka wapi? Eh? Wewe mbona uelewi wewe? Basi hapo shughuli. Unataka nikwambie nini uelewe? Uambiwaje uelewe?
Sasa jamani, mimi nisiwasindikize watu.
Uwasindikize watu usindikize wapi? Kwani mimi siwajui watu?
Sasa je, na mimi ningepata shughuli, mimi hata nifuata nani?
Kwani wewe ndo unakupela kula? Eh?
Hata kama.
Wewe ndo unakupela kula. Alafu wale mimi nawajua ujue wale. Wewe niko mara ngapi kuhusu wale? Eh? Yaani hapa mtaani unanicholesha kijiweni kote ninanuka mimi hapa. Kisa wewe, yaani umekuwa nani wewe?
Sasa mpenzi wangu unakuwa hivyo unanibwatika mbele za watu.
Mbona nikubwatize wapi? Kwani hapa watu wewe umepita si hapa mbele za watu?
Hata kama hapa
Nikubwatize wapi zaidi ya mbele za watu? Alafu nakwambia unajibu nyodo, si ndio?
wewe naye.
Unaweza unajibu, si ndio? Jeuri wewe. Jeuri unafatisha wale. Au utakuja, nenda utakuja. Toka. Nikupiga mbao. Yaani mtu kufuatisha watu wa Kiswazi, mtu mweupe una rangi yako fanya mambo ya Kiswazi.
Kadogo dogo lakini kama mambo makubwa. Pumbavu.
Ndota, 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 ndota.
Kakangu ni kwa kuzurura.
Udugu tena naye vipi? Sema udugu ushazoea. Mimi leo sina shilingi 10 ninavyokuambia.
Sina shida na hela.
Ndio nakwambia bana, kila ukijua hii saa 10 unajua hii mida blaza yupo mtaani anakula vitu vyake nkindi lazima nimkute. Mimi nishachoka mambo kama hayo.
Aka.
Haki ya Mungu nakwambia.
Nimekuja muda kweli nimegonga, wifi yenyewe sijui hayupo.
Ya vyako.
Ndio.
Shala.
Yashakuwa ya kuwa. Aya.
Niambie mdogo wangu mie, udugu wangu.
Kaka leo nikuta. Nimemfumania shemeji yako.
Mtume wewe. Shemeji yangu mimi we mwamu.
Ndio.
Morashi.
Ndio yeye. Kwenye simu kabisa eti anapigwa simu na mtu kamsave za my love.
Mtume.
Itoshe nimepokea kabisa naongea naye eti mpenzi unakuja saa ngapi?
Yaani dada yangu nakuta wanaume kama wapo, unakuta mkeo anamsifu maibibi, alafu wala msifu mairavu. Usikute msifu wa bibi kizee, sema ujue. Lakini kwa hiyo sasa ndio kafanyeje?
Ndio hivyo tena isitoshe pesa nikamkuta na condom.
Mtume.
Namuuliza nasema sio za kwake. Kwenye suruali yake.
Aibu mtaani, aibu hii bwana Morashi na ndevu zake. Kwa hiyo hapo watu mtiti, hapo watu kibao.
Hamna, ndo alikuwa anatoka anaenda job, nipo mimi na yeye tu.
Bwana sikiliza wewe, asikuchanganye akili. Wewe dada umalaya hujaanza jana wala juzi. Malaya kitambo tu. Wewe mwenyewe unajua sina kusifia, sina kupa sifa zako. Sasa kwani kuna mtu, hakuna hata mtu hapa.
Kaka.
Wewe sikiza, sikuchanganye. Wewe umekuta kondomu umempa, kajifanya za rafiki yake. Wewe akili kichwani kwako bwana. Ni mapenzi yaingiliwi huyu. Na mwanangu mimi anaitwa Six Finger huyo. Kila siku anagombana na mkewe, anarudi anagombana. Sasa hivi anaenda miaka 10, lakini haachani, ukitia neno muumbuka. Sasa kwa hiyo hapo utajua wewe. Ushaelewa? Yaani bora uvokuja na roho kajua nakuja hapa kuniomba hela. Ila sikiliza. Mimi si mkali. Basi kuwa mamkali, unamuita nani mamkali? Dadangu mwenyewe nakubali mkali. Angekuwa kama kakupiga vijiwe hivi hapo, ningevisomba vijiwe hivyo tungeondoka. Tungempiga vijiwe tungerudi. Hakuna uchawi. Sasa wewe unakuja kushtaki dada.
Nikifanya hivyo sio kinipiga atakuja kunitetea.
Hapo hasa hapa kukupiga sasa ndio nacha sebele mwenyewe blaza yako naanza kulitimbulika sasa ninavyokuambia.
Nakujua shengesha.
Kama unavyonijua shengesha zangu hazina noma. Yaani nikianzisha kanjani kanjani, macho macho tunaonana. Shemeji mchumba tu ule. Sasa mimi namheshimu tu kwa sababu ya ndevu.
Chengine nimekumbuka.
Nini tena?
Nyumbani nguo zimepotea nilianika juu ya kamba, unasema tu amekuona. Ulikuja nyumbani wewe?
Nguo gani? Nguo hizo za duka, nguo gani?
Bana nilifua nguo za shemeji yako nikazianika juu ya kamba.
Nguo za shemeji?
Ndio.
Mtume. Washaiba hizo au wakota makopo hao. Ukakuta na viroba na michupa kibao, kwenye zile chupa unakuta chupa 5 zilizojaa zote nguo, ila paka umchunguze.
Mbona watu wanasema amekuona wewe nyumbani? Hujaja kwani?
Mtu gani tena mie tena dada yangu jamani, dada dada jamani, dada dada. Yaani bora ungemsikia, hata bora ungesikia dada bwana kaka yako kaiba gari huko, kaiba Ferrari, hali ya sijui yama, niibe mie nguo.
Nakujua.
Kwani nimekuwa machinga mimi niibe nguo nikauza, naenda kuuza wapi dadangu? Kuja yenyewe sijaja. Hana pale kwa nataka nipige mahesabu kishika vitu vyangu nije kudundia kwako ndio nije hapa. Sijabeba nguo dadangu, hata sijakanyaga na siwezi kumwibia shemeji yangu. Yaani nataka nimeonapo shemeji kaka pap kaangusha waleti na kama 400,000 pale 10,000 kibao, mimi nitamwambia shemeji chukua tu, mimi nigee buku tu nikachukua mandhari yangu, nampa baridi, hakuna uchawi. Yaani fresh. Ushaelewa? Hakuna mwingine anakusumbua mshamba mshamba.
Hakuna.
Hamna.
Ndio.
Basi baridi, sema kwanza nigee.
Mimi nikajua nitamkuta wifi hapa jamani kuja ugali.
Sema kwanza nigee hata buku bwana, usikatishe mada, wewe mkute hivi wapi mimi sielewi.
Mume wangu. Sina hela mimi.
Ah dada bwana.
Shemeji yako songei naye. Sina hela mimi. Ningekuwa ndio.
Ongea naye afu nakaa naye. Ni mambo yenu yenu. Mimi siti neno. Mimi siti neno. Wewe ya kufanya tu bwana hapa, kama ulikuwa unaondoka tondoke na kusindikize, kama ulikuwa unafanya vipi, wewe tondoke, hata ndani yenyewe kuingia siingie.
Wife, nakuomba ndani mara moja.
Kwani huoni kama mimi nina kazi hapa?
Najua ndio maana nimekuambia nakuomba.
Nakuja.
Wife, kwanza samahani, najua uko na kazi zako lakini naomba muda wako kidogo. Unajua bwana, hivi vitu ambavyo vinaendelea ndani kwa sasa hivi mimi siridhishwi navyo kabisa yani. Yaani tunapita tunapishana kama tuonani. Nimvuta picha sasa hivi nimetoka kuoga narudi ndani hata nguo hamna, sijaandaliwa. Lakini mimi sijazoea hivi tunavyoishi. Eh?
Kumbuka ndo ulianzisha.
Nilianzisha lakini sasa vitu vinaongeleka mama. Alafu hakuna binadamu ambaye amezaliwa akosei. Mimi ni binadamu nakosea. Kunisamehe tu, yani kila siku naomba msamaha kitu kimoja kweli.
Wakati unakosea ulikuwa hujui kama mimi nikijua itaniuma.
Okay wife, nisikilize basi. Mimi nachokiomba tumalize hizi tofauti zetu. Wewe haumisi zile moment zile au zikumbuki? Eh? Haumisi michezo tulikuwa tunacheza cheza humu ndani ukumbuki? Eh, vuta picha sasa hivi tunalala mzungu wa nne kichwa huku kichwa huku kweli? Mimi sijazoea bwana hivi bwana. Eh? Nisamee mwenzio. Alafu yule sio kwamba ndo ile kwamba mimi ndo unampenda sana. Yule mwanamke mimi kwanza yani mimi mwenyewe najiuliza sijui hata kanifanya nini yani. Sio kwamba nampenda vile. Mimi kwako ndo nguvu sina mama. Mimi kwako mimi ndo sijiwezi.
No.
Nikufanye nini ili uamini kama ni kweli? Eh? Please, usifanye hivyo mwenzio bwana. Yaani hapa mimi naona kabisa moyo wangu hauna amani. Yaani kuna kitu kama kimepelea kwenye mwili wangu yani. Yaani kuna kitu hakiko sawa kabisa yani. Na najua sababu ni wewe. Hem, fanya basi vitu fulani vitimie. Yaani mbona unanifanyia hivi bwana? Eh?
Okay, nitakusamehe. Lakini kuna mambo hayo.
Ah, mambo gani tena?
Cha kwanza, nataka kwa mwanamke uachane naye kabisa.
Ah, mapema. Mapema faster tu.
Sitaki kuona simu yake wala namba yake kwenye simu yako.
Ah, sawa, hiyo moja. La pili.
Cha pili, mimi nimekumisi.
Yaani kama ulikuwa kwenye akili yangu vile. Cha tatu.
Cha tatu, nataka nitoe out.
Ah, sasa sikiliza. Hilo la kwanza tiki, la pili tiki, la tatu tiki. Ila tuanze na la pili. Mwenyewe nimekumisi. Hapa ni kichupa kimejaa kama sijielewi. Wadudu wanafanya chwiki chwiki.
Bana sitaki.
Nipe bwana cha kweli. Njoo nipe cha kweli bwana. Njoo. Unanichanganya wewe.
Nitakupenda mpaka siku watanizika, my love, kipenzi, my love, kipenzi. Nitakupenda mpaka siku watanizika, my love, kipenzi, my love, kipenzi. Sina mwingine, ni wewe. Nitakupenda mpaka siku watanizika, my love, kipenzi, my love, kipenzi. Nitakupenda mpaka siku watanizika, my love, kipenzi, my love, kipenzi. Sina mwingine, ni wewe.
Wewe chula kisingeli. Njoo hapa.
Man Ndota.